Na mtazamaji, kwenye makala yetu ya Kazi ni Kazi, Fredrick Muoki amezungumza na mkarabati wa magari. Acha tusikilize ni yepi aliyotupashia siku ya leo.
Hujambo mpenzi mtazamaji, karibu kwenye makala ya juma hili ya Kazi ni Kazi. Mimi ni Fredrick Muoki. Kumbuka kwamba hii leo nitakuwa katika barabara ya Ambira kwenye kaunti ya Nairobi, ambapo nitakuwa nasemezana na mzee mmoja ambaye amebobea sana katika taaluma ama tasnia ya ukarabati wa magari katika jiji kuu la Nairobi. Nitakuwa tunaweza kuungana naye atueleze safari yake imekuwa vipi na changamoto ambazo amepitia.
Kwa majina naitwa Allan Amufa Chavaregi. Hii kazi ya mechanic kwa garage nilianza kufundishwa 1992 na nikaanza kwa kazi yangu mimi mwenyewe nilianza mwaka wa 1995. Nilijifundishia kazi Likoni Road, KIE Industrial Estate, na kuanzia hapo sijawahi andikwa kazi. Nimefanya hii kazi na ndio nasomesha watoto na ndio nalisha familia yangu. Mzazi wangu ndiye amefanya nikafanya hii kazi na inanilisha na inasomesha watoto.
Ujuzi wako uko wapi hasa katika ukarabati magari?
Wakati nilianza kufundishwa kazi, nilianza na kazi ya bodi, nikakuja kwa mechanic. Kazi ya bodi najua kuanzia chini mpaka mwisho, na huwezi fanya kazi hiyo yote mpaka umalize, lazima ugawe kazi. Kwa gari iko kazi mara tatu, kuna wiring, bodywork na mechanic. So huwezi fanya hiyo kazi yako peke yako mpaka uandike wengine.
Okay.
Wakati nilimaliza class 8, mzee hakuwa na pesa, so tunaletwe, unakuja unafundishwa, ukimaliza unaanza mambo zako. Tambo ukuwe na karakana, unaanzia kwa mwenzako, unakaa na mwenzako, ukifikia hapo mbele, ukipata kitu kidogo na wewe unafungua yako. Kama saa hii biashara ya gari iko chini, na huwa tunaona mvua kama imenyesha, wakati mvua inaenda kuisha, tunakuwa na kazi sana sana ya mechanic.
Kwa mtu ambaye angependa kuanzisha kuwa na karakana, labda ni nini atahitaji sasa na ni kama takriban pesa ngapi hivi ambazo atahitaji?
Kwa saa hii na hii uchumi, hesabu huwezi piga, sababu kama unataka karakana kubwa lazima utakuwa na utafute majeki hizi kubwa, utengeneze garaji mzuri.
Biashara kama hii labda pia huathirika wakati uchumi haufanyi vizuri.
Kama saa hii unajua hatuwezi wacha, tumezoea hii kazi, tumezoea. Kuna yule hajazoea atakimbia aanze kuenda kuchoma mahindi, mwingine atakimbia aende kufanya kazi ya scrap, pesa ya haraka. Kazi nataka kuwa na mobile, unaweza itwa saa 6, saa yoyote, anytime customer anaweza kuita na unakimbia. Tools lazima ukuwe nazo hapa. Tools unafaa ukae nazo kwa nyumba. Ukiitwa kwa nyumba unatoka na kitu yako unakimbia, unaenda unafanya kazi. Kitu ya kwanza unafaa uangalie maji kwa gari asubuhi kabla ugurumishe gari, unafaa uangalie oil, usunguke gari, miguu zote ziko sawa, unagurumisha gari. Unaweza kaa dakika 5 kama gari inaguruma, oil inasunguka, pate moto kidogo ndio unatoka. Huwezi ingia tu kwa gari na kupiga gari start na kutoka.
Kauli ambayo nakuacha nayo kwenye makala ya juma hili ni kwamba sio lazima ufike kwenye chuo kikuu ndiposa ujimarishe kimaisha, ila maarifa ambayo unapata pale nje yanaweza kukusaidia angalau kukimu mahitaji yako ya kila siku. Ni hayo tu kwa sasa, hadi makala yajayo ya Kazi ni Kazi.